Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mpaka muda huu ambao tunaongea tumeweza kukuletea stori nyingi nyingi tu ambazo zinamhusu mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ambaye leo bwana anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaye kipenzi ambaye ni D Dylan. Lakini sasa mambo yanaendelea kuharibika, mambo yanaendelea kuongelewa sana mitandaoni kutokana na hiki ambacho tunataka tukusogezee. Tunafahamu kabisa kwamba Esma Platnumz ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Hamisa Mobetto. Tunakumbuka hata kipindi kile ambako Esma ana birthday Hamisa Mobetto aliweza kwenda pale wakakata mauno ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote ambako Hamisa Mobetto aliweza kwenda pale wakakata mauno wote na nini, watu wakaanza kusema ah, kumbe bwana bifu limeishaisha bwana kati ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz.
Yeah, ilikuwa ni Mama Dangote. Ya Mama Dangote. Shaisha.
So, unakumbuka yale mambo ya uchawi yale ambako mpaka Diamond akasema kwamba yani watu wanaenda kuniroga mimi, ni unaniroga mimi ili nikupende mimi kuwa fundi kitandani.
Yeah. Achana na mambo ya kuanga.
Achana mambo ya kuanga, unakumbuka mambo ya ushirikina na nini, lakini ndo hivyo huyu Hamisa alionekana kashasamee na Mama Dangote naye kashasamee na nini. So nakumbuka hata kuna ili vuguvugu tena lilikuwa linajitokeza kwamba Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto bwana design kama yani Mama Dangote pamoja na mama yake Hamisa Mobetto waishagawahi kuchukuliana mabwana hawapatani, sijui nini, mambo ni mengi kwa kweli, lakini sasa hivi kila kitu kimekaa poa.
Hawapatani. Yeah.
Sasa leo bwana, kikubwa zaidi ni kwamba huyu D Dylan anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini hadi sasa hivi unaambiwa huyu Esma Platnumz hajaposti mtoto kuanzia mtoto amezaliwa saa 7 za usiku mpaka sasa hivi saa 6 mtoto bado hajapostiwa.
Okay, tangazi mtu.
Na kinachoonekana hapa ni posti ya mtoto ambaye ni Tiffah tu ambaye kaandikiwa happy birthday to you my princess, God bless you and protect you my child. Unaona, hiki ndo kitu ambacho kinaonekana kwenye page ya Instagram ya Esma Platnumz kwamba yule mtoto bado hajapostiwa, mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Nanili pamoja na Diamond Platnumz.
Okay. Manake akuposti.
Sasa tunashangaa au ndo hii sababu ya Jagwa kuweza kumposti mtoto, kwa sababu hii na yenyewe pia imeleta gumzo sana.
Kweli.
So unakumbuka, unajua hili?
Yeah, of course. Au sometime unajua bana, mwaka jana hawakumposti, unaona. Sasa labda wanahofia kwamba endapo tukimposti inaweza ikatokea wakaanza kusema kwamba hey, wao si imekuaje, si imefanyaje, lakini huyu ni mtoto, kumposti na kumtakia ile yake ya kuzaliwa fresh kama baba mzazi ambaye ni mtoto wao.
Kweli ni fresh tu, hata kama kuna mambo mengine yanaendelea.
Sasa
Unajua usiseme baba mzazi kwa sababu bado imeleta vuguvugu.
mi nasema yani Diamond ndo mtu mwenye mtoto. Kwa yani mimi nasema Jagwa yule yuko pembeni kabisa.
Jagwa
Ni Jagwa tu ana
hamna, huwezi ukasema hivyo.
lakini Diamond kamposti na hajagoma, muda hujaisha.
Diamond kamposti ndugu zake ndo amegoma. Esma
Hawezi kusema amegoma kwa sababu sasa hivi tukisema wamegoma au baadaye tena wakaposti watatumbua, wanatugeza, watasema mlisema kwamba wamegoma, mbona wamemposti? Tunaweza tukaongea sasa hivi alafu ndani hata ya saa 8 saa 7 hivi wamempostiwa.
Wakawa wameposti.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi
Lakini hadi sasa hivi pia tunavyozungumza, Mama Dangote, mama mzazi, hajamposti yule mtoto.
kakausha. Yupo kimya.
Kuanzia saa 7 za usiku mtoto kazaliwa, lakini mpaka sasa hivi hajapostiwa. Na kuna posti hapa nyingi sana za Tiffah. Ya kwanza hapa anasema kwamba happy birthday Diva Divana, happy birthday Diva Divana, akamtagi pale Princess Tiffah. Lakini vile vile kuna nyingine tena anasema kwamba madrama queen Latifa Nasibu, Princess Tiffah, mtoto mwenye drama zake Afrika, bibi huwa anakupenda sana zaidi ya sana. Hayo ni mambo ambayo Tiffah jana aliweza kuandikiwa kwenye juzi ya kwenye birthday yake.
Juzi.
Lakini vile vile kuna hii hapa masuperstar wangu mimi, unaona my superstar wangu mimi. Vile vile tena akaja kumpost tena posti nyingine, posti kama 10 hivi ambazo Tiffah alikuwa na hizi ni picha ambazo alirushiwa na Zari.
Yeah.
Tiffah akiwa katika sherehe yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kusema kwamba binti Nasibu. Akaja tena akaposti tena picha nyingine tena akasema wake wenza tunapendana sana, tunatoka zetu Sweden Tunaelekea Germany, mwendo wa kucheza na mwewe tu, hatari sana. Vile vile tena akaja akaposti tena, akaona haitoshi, akamposti tena Tiffah na kusema kwamba huyu ndo Tiffah Dangote, mtoto mwenye hela zake mjini. Lakini hadi sasa hivi hajapostiwa hata picha moja ya D Dylan.
Okay.
Tukaachana hapo hivi tukaenda kwa Queen Darleen. Queen Darleen tukaona pia naye je kaposti. Oh, yeye kwa bahati nzuri kaweza kumposti mtoto huyu, na hadi sasa hivi ina dakika 15 tu ametoka kumposti mtoto huyu ambaye ni D Dylan. Yeye kaweza kuandika happy birthday my uncle D Dylan. Happy birthday my uncle D Dylan.
Dylan.
Queen Darleen bwana ana tatizo.
Yeye hana kinyongo. Yeye unajua bla zake amemwona bla zake kaposti, afu tena yeye akaushie na kwa sio ushikaji, unaona. Kwa hiyo yeye akaamua kuposti ili mambo yaende kuwa poa, kwa sababu ndio maana tumesema huenda na wao wanaweza kaposti baadaye. Tuseme kwamba hawajamposti, lakini baadaye wakaja, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea Mama Dangote, Esma, Uncle Shamte hawajaposti, labda watakuwa wako busy.
Kweli.
Lakini posti ya mwisho ya Mama Dangote na kama vile masaa matatu, kama sio matatu manne, unaona tofauti kabisa ambayo husiana kabisa na Dylan. Lakini naamini kabisa najua Dylan amezaliwa leo, lakini kaamua kukaushia kwanza.
Kweli. Hebu wacha tuone Romy Jons.
Okay.
Romy Jons bwana, yeye kafanya nini? Romy Jons mpaka sasa hivi naona kuna posti ya Tiffah tu. Yeye ndo akaandika kwamba sijui maanko utatukumbuka maskini ya Mungu, sema tutamwachia tu Mungu. Same month different day. Anko wako anaongeza jiko siku yangu ya birthday pale Hayati, umwambie mama akulete. Haya, tumuishi the future boss lady Princess Tiffah. Unaona, hiki ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Romy Jons siku mbili zilizopita, lakini hadi sasa hivi bwana hakuna posti ya Nillan. Ndugu yake Diamond mwingine, labda tuangalie akina Uncle Shamte.
Okay. Ambao kuna Uncle Shamte, kuna pia
Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu ndo aga mtu ambaye hana kinyongo, au sio?
Lakini pia hajapost.
Lakini hadi sasa hivi na yeye pia hajafanya hivyo, hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukiachana na hao, mwingine nani ambaye ni ndugu yake Diamond? Hebu tuseme labda wale marafiki watu wake karibu, Rayvanny Vanny Boy.
Wakina Mbosso nani? Ah, yule sidhani. Yaani yule hata bila yule kuangalia sidhani.
Rayvanny Vanny Boy yeye bwana hajamposti.
Yaani yule hata Tiffah, yaani yule hamna kabisa.
Yani hata Tiffah tu hajamposti. Jamani mwamba huyu. Mbosso Khan, King Mshedede, yeye bwana yeye pia amemposti mtoto wake tu.
Ah, hiyo ameposti mtoto wake tu.
Mwingine labda Lava Lava. Lava Lava yeye kaposti nani? Lava Lava hapa hivi yeye bwana na yeye amemposti tu Tiffah na kusema kwamba
Mwenye Mnyamwezi kabisa.
Mnyamwezi kabisa. Unaona, yeye ndo kitu alichokiposti. Huyo ni Lava Lava. Tuje tena nani huyo?
Kuna Z
Zuchu Kane. Zuchu bwana yeye naona hapa kuna nalia Tiffah tu ambapo akasema kwamba Princess T happy cake day. Unaona, alafu akamtagi pale Princess Tiffah. Lakini leo kuhusiana na tukio la leo hajaposti. Ukiachana na hivyo, nani tena msanii wa pale?
watakuwa wameisha.
Watakuwa wameisha. Hao ndo watu ambao tulitakiwa bwana tuone kichochote kutoka kwao, lakini ndo hivyo wote wamekausha kasoro tu nani?
Wamekaa kimya.
Diamond pamoja na Queen Darleen.
Queen Darleen, Queen Darleen wale sinajua wanashare baba moja.
Kwa wale ndo damu moja.
Wana moyo mmoja, kwa hiyo DNA ni moja. Unaona, kwa hiyo sasa huwezi kuwapangia.
Kweli.
Lakini hawa wawili Mama Dangote ambao na Esma pia rafiki yake na Hamisa Mobetto kakaa kimya. Lakini mimi naamini baadaye anaweza akaposti, anaweza unajua zile anaweza akachambwa sana na watu akasema, "Hey jamani, I'm sorry to be late, si nini nini, ngoja nikuposti, nilikuwa unajua majukumu ya ndoa, nilikuwa nimelala," akamposti na sikuwa tumezibwa midomo.
Kweli. Kweli.
Lakini sisi hatuwezi kuzibwa midomo, lakini
Kwa sababu tumesema tutawapa muda.
tumewapa muda toka asubuhi wamposti, hawajaposti.
Kweli.
Kwa maana yake huenda wana zile dukuduku.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.